Simama tumwambie Yesu kama ayala. Kama ayala atafutavyo maji ya mto, Baba, Baba, nafsi yangu ya kama ayala, kama ayala atafutavyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Haleluya.
Basi unaweza ukaketi kwenye uwepo wa Bwana ukichukua daftari lako. Asanteni watumishi wa Mungu, waimbaji na kila mmoja. Kipekee mimi pia namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa usiku huu. Nataka niseme jambo linasema mambo ya kuyapa kipaumbele, mambo ya kuyapa kipaumbele ili kukupatia faida na hatima bora ya maisha yako. Wakati nafundisha hili somo kuna mambo machache yatatokea ndani yako. Kuna mtu ambaye yamkini ni finalist, utajisikia kuna vitu kadhaa ulipoteza kwa sababu yamkini hukuwahi kusikia hili somo, na kuna mtu ambaye ndio unaanza chuo, litakusaidia unakoenda. Jambo la kwanza nililoweka kwenye somo langu linasema, je, wajua unatakiwa uwe na muda wa kufikiri sana juu ya hatima bora ya maisha yako? Je, unajua unatakiwa uwe na muda wa kufikiri sana juu ya hatima bora ya maisha yako? Hilo ni swali la kwanza ambalo natamani tuliangalie, kwa sababu ninajua sio watu wengi sana wanapata muda wa kutafakari hatima zao, lakini pia tuna changamoto, sio watu wengi sana wanajifunza kuziangalia kesho zao. Moja ya kitu ambacho kinatutesa sana hususani vijana wa nchi za Kiafrika, tunaishi leo. Sio watu wengi sana wanaishi kesho. Mtu anayepata nafasi ya kuishi kesho huwaga anakuwa na raha kwa sababu anaishi kesho na leo. Mtu yeyote ambaye anaishi kesho huwaga ana tabia zifuatazo. Mtu anayeishi kesho huwaga anaifikiri kesho kwa kutumia leo, na huwaga anaishi leo kwa kuiangalia kesho. Labda ngoja niweke jambo hili kwa wepesi zaidi. Ni kwamba kuna hali fulani unatamani kuwa kesho, itakuzuia kufanya baadhi ya vitu leo ili ufanikiwe kesho. Niliwahi kuona kijana mmoja akishuhudia, alienda kwenye interview, na sijui kama watu wengi waliona huu ushuhuda, aliuandika hadi kwenye mitandao. Alipoenda kwenye interview alivaa tai, alivaa na suti nzuri. Alipoenda alifaulu maswali yote, lakini mmoja wa watu wa kwenye panel alimwambia, shida yako moja ambayo hatutakupa kazi ni kwa sababu wewe ni mnafiki. Akasema kivipi? Alafu ghafla akachomeka flash, akadisplay picha zake alizoweka kwenye mitandao, amevaa milegezo, amevaa na jinsi za kuchana chana. Wakamwambia aliyevaa suti sio wewe, wewe ni yule pale. Kwa hiyo kilichomnyima kazi sio cheti ila CV. Kwa hiyo kuna namna mtu unatamani kuwa kesho, kuna maisha utaishi leo ili kesho isikusumbue. Unatamani kuwa kiongozi, unajua kabisa utakuja kupiga kampeni. Usisahau saizi teknolojia imekuwa, utakapokuja kuanza kupiga kampeni watu watakuwa wanaposti picha zako. Kwa ni muhimu sana ukajikuta kuna mazingira fulani unajidhibiti. Sasa hilo ni jambo la kwanza ambalo natamani nikuulize, msichana au dada au kaka au kijana wa kiume. Je, una muda kiasi gani wa kufikiri juu ya hatima yako? Tangu umefika chuo unaelekea kumaliza au wewe ndio unaanza sasa, una muda gani wa kufikiri juu ya hatima yako? Nilipofika chuo kikuu, sisi mwaka wetu ndo tulianza na mfumo wa TCU ambao saizi upo lakini umebadilishwa. Sisi mwaka wetu wakati tunaingia tu ndo ilikuwa ile una apply chuo, vyuo na kozi, unachaguliwa moja kwenye chuo kimoja. Kulikuwa haina hii ya confirmation.
Kulikuwa hakuna. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani kwenda kusoma PSPA, chuo kikuu cha Dodoma. Nilikuwa natamani kusoma hiyo. Sasa wakati naomba, kuna rafiki yangu mmoja ndio alikuwa na kitabu cha TCU, akasema kwa nini usisome na hii journalism and mass communication? Nikamwambia mimi nataka kusoma political science and public administration, PSPA, kwa sababu maono yangu nikisoma political science and public administration nilikuwa natamani kwenda jeshini. Kwa nikijua nikimaliza chuo nikaingia jeshini, nikipewa nyota kadhaa nitakuwa kwenye eneo la utawala. Kwa wazee na vitambi vyao watakuwa wanapita kwenye mwili mdogo namna hii wana. Ndio alikuwa maono yangu. Yeye akanishauri akasema hapana, chagua na hii journalism na mass comm. Akanambia, nikamwambia inafanya nini? Kama uandishi wa habari, masuala mbalimbali ya habari. Nikamwambia we, hiyo kazi mimi ndio siwezi kufanya. Akasema nakusi, chagua bwana, ili mradi zijaze jaze kozi ziwe nyingi. Nikamwambia basi na wewe chagua PSPA. Tukakubaliana, akajaza PSPA. Matokeo yalivyotoka, tuka cross multiplication. Yeye akaenda PSPA, mimi nikaenda journalism and mass comm. Iliniumiza kichwa kwa sababu nilikuwa sijui ninachoenda kukifanya. Kwa nilipoingia tu chuoni mara baada ya wiki moja, nikaenda nikamfuata mwalimu wetu mmoja, nikamwambia naomba uniambie nikisoma hapa nikimaliza nitaweza kufanya nini? Zaidi ya kusoma taarifa habari, kuongea na watu ambao siwaoni kama wananisikiliza au wananiangalia. Nawaambia tu ifuatayo ni taarifa habari, ndugu mtazamaji, mimi ni Samwel Mkumbo. Kwanza ni muktasari wakati mtu anaosha vyombo. Unajua kusoma taarifa habari ni imani sana. Unawaambia watu, ndugu msikilizaji, wapo unaponisikiliza, najua sasa ukiwa kwenye gari, wakati mwingine hayuko kwenye gari. Kwa hiyo inabidi useme vyote, uko kwenye gari, uko nyumbani, uko ofisini, uko mahali ofisini ya wasikilizi. Alafu unasema kifuatacho kipindi cha muziki bomba, wala hakuna watu wengine wameokoka wanafunga redio. Ni imani ile. Nikamwambia sasa ukiacha hivi vyote mimi nitaenda kufanya kazi gani? Kwa akaanza kunishauri, ili nisaidia mapema kwa sababu nilianza kufikiri kesho wakati ndo kwanza ninaingia. Angalia kitabu kile cha Waibrania sura ya 13 mstari wa 13 mpaka wa 14 kwa haraka. Waibrania 13:13 mpaka 14, maandiko yanasema, basi na tutoke tumwendee nje ya kambi tukichukua shutumu lake, maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Hebu sema, bali twautafuta ule ujao. Maana anachokuonyesha kwenye Waibrania ni kwamba tunachoishi leo sio kwa sababu ya leo, tunaitafuta kesho yetu. Angalia kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 28 mpaka wa 30. Kumbukumbu la Torati 32 28 30, maandiko yanasema, maana hawa ni taifa wasioshauri wala fahamu hamna ndani yao. Laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Wasikia sentensi? Laiti wangekuwa na akili. Kwa mtu mwenye akili huwa anatafakari mwisho wake, ili watafakari mwisho wao. Mmoja angefukuzaje watu 1000? Wawili wangekimbizaje 10,000? Kama mwamba wao asingaliwauza, kama Bwana asingaliwatoa. Ukisoma sentensi utagundua kuna hatima na kuna kutafakari kesho yako. Sasa sio watu wengi wana huu moyo tena, hususani kwa wale wanafunzi ambao mnapokea boom. Boom waga lina tabia ya kusahaulisha kesho. Hivi unajua wanafunzi wanaosoma bila mkopo wanaishi maisha mazuri mtaani baadaye kuliko waliosoma kwa mkopo. Kwa sababu mkopo ni mshahara wa mkopo. Yaani kila baada ya muda unalipwa, lakini kwa mkopo. Lakini cha ajabu ni kwamba siku utakayomaliza, utakapokuwa tu finalist, unashangilia kwa finalist, unaporusha ile kofia juu na wao wamerusha boom. Ukiingia mtaani, yani halipo. Mwahi kuwaza kukaa semester nzima mtaani bila mkopo? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuna namna fulani lazima uanze kujifunza kuitafakari kesho yako. Sasa kumbuka, mimi ninachotaka nikieleze hapa sio tu hatima yako bora, lakini hatima yako bora inayotengenezwa kwa vipaumbele unavyoweka. Labda ngoja nikusaidie hivi kwa haraka. Maisha yetu tulionayo yanaamuliwa na mambo makubwa matatu.
Yaandike haya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kesho yako iliyo bora au isiyo bora inategemea na namna unavyojiona. Hilo ni la kwanza, namna unavyojiona. Kitabu kile cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 33 inasema, tulienda katika ile nchi iliyotutuma kuipeleleza, hakika yake ni nchi njema, tena ni nchi yenye asali na maziwa na mzao wa zabibu, na hizi ndio zabibu tulizokuja nazo. Alafu sikiza anasema, lakini wenyeji wa nchi ile ni watu warefu sana, tena ni wakubwa. Tuliona Waanaki, wana wa Nefili wanaotoka kwa hao Waanaki, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona. Kuna namna fulani unavyojiona leo waga inaamua sana namna utakavyokuwa kesho. Jambo la pili linatufanya tuwe na hatima bora ni namna unavyojiweka. Unajiwekaje? Kuna watu mnatamani kuwa madereva lakini mnaishi maisha kama makondakta. Ngoja nikusaidie kwa haraka. Wangapi wameshawahi kwendaga mjini Dar es Salaam? Kama hujawahi kufika usiogope, sio dhambi. Uliwahi kufika mjini Dar es Salaam, nyosha mkono. Kuna gari fulani hivi zinaenda eneo moja linaitwa Mbagala. Wangapi washawahi kulisikia? Sifa ya kwanza ile gari ikisema tu gari Mbagala, ujue ishajaa. Yaani kile kitendo cha wewe kusikia gari Mbagala, hiyo gari ilishajaa kabisa. Lakini ukipanda kwenye zile gari, jambo la kwanza utakaloliona ni hili: dereva huwaga hakosi siti. Hata kama gari itajaa namna gani, dereva hakosi siti. Kondakta anaweza kukosa siti. Tena gari ikiwa inaenda, mnaweza mkawa mnasafiri, abiria mko ndani, kondakta yuko nje, ila mnasafiri naye. Ameninginia tu pale kwenye, yuko nje of course ya gari. Nyinyi mko ndani mnasafiri. Haya, sio hivyo tu. Wale kusafiri na mabasi ya mikoani, najua wengi hapa mliotoka mikoani kwenu mlikuja na mabasi. Nyosha mkono kama ulikuja na basi, hata kama lilikuwa halina AC ndani. Hata kama lilikuwa halina vioo. Ukienda kwenye yale mabasi utagundua kitu cha pili. Inapokaa TV ni nyuma ya dereva. Umegundua hilo? Kwa wale waliopanda sasa yenye TV. TV iko hapa. Kwa hiyo huku ndani utasikia dish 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 dish. Dish. Dereva, nyinyi huku mna enjoy. Mnacheka. Dereva yani anaumia moyoni lakini bado tu anaangalia mbele. Ole wa dereva atamani. Mnajua kitakachotokea. Sasa hivyo hivyo, kuna baadhi ya vitu ukiwa unatamani kuishi kama dereva inabidi ukubali kuvikosa, lakini kuna vitu utapata. Hautakosa siti, lakini hautaangalia TV. Vivyo hivyo, namna unavyojiweka kwenye maisha yako, unatamani kuwa nani? Kama unatamani kuwa mtu mkubwa baadaye, kuna vitu lazima ukubali kuvikosa leo ili uweze kuvipata vingine kesho. Kwa jina la Yesu, pokea neema ya uvumilivu ya kujitunza na kujizuia ili kupata vitu bora mbele ya maisha yako. Jambo la tatu linalotengeneza hatima bora na maisha mazuri yenye faida ni mambo unayoyapa kipaumbele. Na hapa nitaongea kwa haraka tu. Mambo unayoyapa kipaumbele. Naomba unisikize vizuri wapendwa. Niliwahi kufundisha mahali nikasema hivi, na niliwahi kusoma mtumishi mmoja aliwahi kuandika hivyo pia. Duniani hapa kuna matajiri na kuna maskini, si tunafahamu hilo? Kuna watu maarufu na wasio maarufu, si tunajua hilo? Ila kuna vitu wanafanana watu wote duniani. Jambo la kwanza, wote wana masaa 24. Hakuna mtu ambaye siku yake na masaa 36. Kitu cha ajabu kingine, wote wanakanyaga chini ya ardhi, wote. Hakuna mtu ambaye anatembea hewani. Hata akipanda ndege baadaye anashuka. Jambo lingine, wote pua zao zimegeukia chini. Of course kuna maana kwa nini Mungu aligeuzia pua chini. Mtu mmoja alisema ni kwa sababu ili mvua ikinyesha maji yasikusumbue. Lakini wote, wanadamu wote pua zao zimegeukia chini. Wote mnaingia darasa na lecture ya mwalimu mmoja, ila ikitoka matokeo mwingine ana A, mwingine ana B, mwingine ana C, mwingine ana D, mwingine ana carry over, mwingine ana supplementary. Wote mliingia lecture room hiyo hiyo. Tofauti yenu wote nyinyi ni mambo mliyoyapa kipaumbele. Kuna mwingine baada ya kutoka kwenye lecture room alienda library akasoma.
Kuna mwingine alimalizana na mwalimu pale. Ni kipaumbele tu. Huwezi kusema natamani kumtumikia Mungu, natamani na mimi niwe mwimbaji, mwimbaji mkubwa, niwe mhubiri, nikiongea watu wananisikiliza, alafu nikisema hivi kitu watu wanaguswa ndani yao. Yaani watu wanasikiliza, wanatamani nikiwepo mahali na wenyewe wawepo. Alafu Biblia yako mara ya mwisho kukutana, mlikutana siku naongozwa sala ya toba. Ni vitu unavyovipa kipaumbele tu. Wangapi waliwahi kuaminishwa kwamba ukienda chuo kikuu ni sehemu ya starehe tu, watu hata wokovu huko hakunaga? Wangapi waliwahi kuaminishwa ambao washamba kama mimi? Na mimi nilikuwepo katika ushamba huo. Nilikuwa najua wangapi? Nyosha tu mkono, usiogope jamani. Najua. Basi mimi mwenzenu wakati nafika natoka advance naenda chuo kikuu, nilikuwa najua chuo kikuu kwanza ukikutana na mdada yoyote chanzo cha dhambi. Alafu huko hawajaokokaga. Kwa hiyo nilienda kwenye mekanizmu ya kujitetea. Si unajua kuna ule wokovu ambao watu wengi wanao kila mahali amekunja sura tu yani. Sijui waliwaambiwaga wapi kwamba wokovu ni kukunja sura, nakuta kila saa Bwana asifiwe. Ila unajua nilishangaa siku nilipofika chuo kikuu. Kuna mdogo wangu mmoja anasemaga nilitamani kuingia darasa la waongofu wapya. Nilikutana na mashine. Nikasema hapa chuo watu wanaomba. Ushawahi kuomba wewe lisali moja umemaliza kupanda, kujenga, kuharibu, kubomoa na kumshukuru Mungu? Alafu mwenzako ndani ya lisali moja anasema baba asante, asante. Alafu matokeo yake sio mazuri kivile, lakini anasema asante. Nilipokuja kugundua, niligundua kwamba popote pale watu wanapoishi, aina ya maisha ya mtu ni vipaumbele alivyovitengeneza kwenye maisha yake. Namna alivyopanga mambo yake, anataka kuanza na kipi kwenda na kipi, alitaka kufanyaje, ndio inaamua anakuwa mtu wa namna gani. Huwezi kufanana na mtu. Ngoja nikupe mfano tu wa kawaida. Waliosoma Biblia wanajua alikuwepo mtu anaitwa Kuhani Eli. Na Kuhani Eli alikuwa na watoto wawili, mmoja Ofni na mwingine Fineasi. Na akapewa mtoto wa kambo anaitwa Samweli. Akaambiwa na Hana, huyu utamlea kama mwanangu ili amtumikie Mungu. Soma Biblia vizuri utakuja kugundua ilipokuwa ikifika usiku baada ya kumaliza kazi ya Mungu, Ofni na Fineasi walikuwa wanarudi nyumbani kulala, alafu Samweli anabaki hekaluni karibu na sanduku la Bwana. Kama wewe Mungu ukija usiku utaanza kuongea na nani? Aliyelala kitandani au karibu na sanduku la Bwana? Hivi unafikiri usiku wa leo Mungu akitaka kuja kusema na watu hapa, atasema na walioko kule kwenye halls au atasema na watu walioko hostel au walioko Chimwaga? Ni vipaumbele tu. Kwa hiyo maisha yetu yanatengenezwa na vipaumbele. Sasa naomba, kwa sababu wewe wengi hapa ni wanachuo, najua hapo wenye familia na vitu kama hivyo, lakini ngoja nitengeneze kitu ambacho kitakuwa ni universal kwa watu wote. Nitasema mambo kama mawili ya haraka haraka, mambo kama mawili, na nilishamwambia timekeeper muda ukifika tu atanistua kwa namna fulani. Jambo la kwanza, bidii na juhudi katika kila jambo ambalo unapewa nafasi ya kufanya na Mungu au na watu. Hapa nataka nikomeshe tabia moja ya watu ambao hawaendagi kwenye group discussion za presentation. Alafu wao kila siku utasikia tu kwenye presentation, now let me conclude. Madam, nisikilize vizuri mpendwa, ili maisha yako ya kesho yawe bora na yenye hatima nzuri, hakikisha unakuwa na bidii na juhudi kwenye kila jambo unalopewa kufanya. Tena kama umeokoka, usichelewe kukusanya assignment. Uko kwenye magroup discussion unakuta watumishi wa Mungu ndio wameokoka, lakini wao kila siku walikuwa kwenye maombi ya kufunga. Kwenye discussion hayupo. Kusoma hataki. Anaomba tu, Baba achilia neema yako. Na watumishi wa Mungu kama hivi tukija tukisema pokea GPA kubwa, utasikia tu I connect, I receive. Ukitoka ukasome. Tena ukasome kwa bidii. Ukasome mpaka ujisikie unanuka wino. Sawa mpendwa, eh? Nisikize vizuri. Mtu yoyote anayefanya kazi kwa bidii, mtu yoyote anayefanya jambo lake kwa juhudi, Haijalishi amepewa na Mungu au na wanadamu, hawezi kuwa wa kawaida. Huwezi kutamani kesho kuinuliwa, huwezi kutamani kesho kuwa kiongozi, huwezi kutamani kesho kuwa mtu mkubwa, huwezi kutamani kesho kuwa mama wa familia bora, wakati kila siku hapo hostel unaamka saa 7. Na wadada wote tuseme amen. Maana huko kuna maroommate vichomi. Hajawahi inama kudeki hiyo room. Sio hapa, lakini sehemu nyingine, vyuo vingine, sio Dodoma hii. Vyuo vingine. Sio vyuo vya Dodoma, sio vyuo vya Dodoma. Ni vyuo vya mikoa mingine huko. Unakuta mtu hadeki. Yaani akiweka nguo zake hapo, haki ya Mungu mtatamani mtafute air fresh. Na huku vile Dodoma kulivyokuwa hakuna joto sana, kuna baridi baridi. Mtu tu anaichukua anaitundikia hapo. Ikipigwa upepo kidogo anapiga na perfume, maisha yanaendelea. Nisikize vizuri mpendwa wangu. Unataka ufanikiwe kesho, anza kujifunza bidii na juhudi leo. Dunia inakoenda inabadilika. Hauwezi kuwa mtu mkuu kama haufanyi mambo kwa juhudi. Nisikize vizuri wapendwa. Ukienda kwenye mashirika na maofisi mengine, hawaangalii tu cheti chako ulichonacho, lakini unachodeliver unapopewa kazi. Sasa kila siku wewe kwenye meza yako mafaili yapo. Hivi unavyochelewa kukusanya assignment, ndio utachelewa hivyo hivyo kuclear mafaili kwenye meza yako kesho. Maisha yanatengenezwa kuanzia leo. Biblia inasema tunatembea kwa neema, si ndio wapendwa? Lakini neema haiondoi sentensi inayosema kila mtauwa akuombe kwa bidii. Tumepewa wote kwa neema, lakini pia tunavishape vitu tulivyopewa kwa juhudi. Hakuna Mungu ambaye anaweza akakuacha kama unafanya kazi yake kwa bidii na juhudi. Hakuna shule unaweza ukafeli kama unafanya kwa bidii na juhudi. Angalia kitabu kile cha Mithali. Angalia Mithali, sijui kama watu wengi wamesomaga mstari 22 mstari wa 29. Mithali 22:29. Ukichukua Biblia yako utaona kama huo mstari haupo kwenye Mithali 22 kwa wale wenye Biblia. Umeona mstari wa 29? Haya, nisaidie kusoma hapa, wote ni wasomi. 1 2 3. Acheni kuangusha maembe jamani. Hey. Haya, 1 2 3. Tulipoingia darasa la kwanza tulifundishwa K3, kusoma, kuandika na kuhesabu. Basi na mimi ngoja nisome kwa knowledge ya mwalimu wangu darasa la kwanza. Ningesoma hivi. Je, kwa sababu kuna alama ya mshangao. Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Manake mtu anayefanya kazi kwa bidii kesho atapata uteuzi. Kesho hatakuwa mtu wa kawaida. Kesho atabakishwa kama tutorial assistant, GPA inaruhusu. Kwa sababu ndani yake ana bidii na juhudi. Hawezi kuwa mtu mkuu. Biblia inasema mtu mwenye bidii katika kazi yake, huyo atasimama mbele ya wafalme na hataonekana mbele ya watu wasio na cheo. Mwanafunzi mwenye bidii na juhudi, huyo hatakuwa wa kawaida. Tatizo letu tulilo nalo, tunapenda kulala. Samahani, kuna watu wa tiba hapa? Naomba mnyoshe mkono kama kuna watu mnatoka koleji ya tiba. Nyosheni mkono. Hawa watu kuna wakati wanatupoteza sana hawa. Wanasemaga mwanadamu ili kiafya alale lazima alale masaa 8. Wakati wao wenyewe ili wafaulu masomo yao hawalali masaa 8. Wakati kimsingi ili uwe daktari haulali masaa 8. Ila sisi mnatuambia ambia tu. Of course tulale, lakini sio hivyo jamani. Hey, unakuta tu mtu akikaa tu kwenye dadala kaiba neti. Akikaa tu darasani lecture inaendelea kaiba neti. Hapana bwana. Mwambie mwenzako changamka kwa jina la Yesu. Lazima uwe ni mtu mwenye bidii, lazima uwe ni mtu mwenye juhudi, lazima uwe ni mtu ambaye kila wakati uko active. Ukiona kama una mwili mkubwa unakufanya unakuwa mzembe, anza jogging. Acha mambo ya kuwa na uvivu. Tenda kila unalopewa kwa bidii na juhudi.
Mtu yeyote anayefanya kazi kwa bidii na juhudi lazima siku moja atasimama mbele ya watu wenye cheo. Nami ninakuombea kila mwanafunzi ambaye una bidii na juhudi kwenye maisha yako, pokea neema ya kuinuliwa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hauwezi kuwa mwanafunzi ambaye una bidii na juhudi alafu matokeo yakawa mabaya. Hauwezi kuwa ni msichana ambaye una bidii na juhudi alafu ukakosa wa kukuoa. Haujajua. Wanaume huwaga wanaangaliaga. Wanasema tukutane kafeteria saa 10. Unakuja saa 11 anasema okay. Okay. Anakwambia tende tukasome yote pamoja library. Naenda nasoma, mnakaa dakika 2, unanyanyuka nakuja sasa hivi, anasema okay. Sawa. Mungu natamani nikutumikie kwa kicho na kwa moyo, nisikuache. Natamani uniinue niwe mwimbaji mkubwa kabisa kabisa. Sema okay. Mazoezi ya praise, mazoezi nitaenda kesho. Nakupa assignment. Wadada naomba mnisikilize vizuri, mtanitafuta, mtanipenda, mtaninunulia soda. Na wakomboa mimi leo wadada wote hapa. Msisahau nitawatajia namba yangu ya M-Pesa baadaye. Hichi ninachowapa hapa ni bonge la dini. Na ulipati kiolela holela. Nimelifukunyua kwenye kitabu cha Mwanzo. Nikalitoa, sikuamini kama lipo. Natamani siku nialikwe kwenye kitchen party yako nikufundishe. Ngoja nikusaidie. Ukienda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 24, ukisoma kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 26, nitakupa summary ya haraka haraka. Wewe ukifika chumbani leo kasome. Mwanzo sura ya 24 mstari wa 10 mpaka wa 26, utakutana na hadithi ya Rebeka. Hebu sema Rebeka. Rebeka alikuwa ni binti hajaolewa. Isaka akawa anahitajika kupata mke. Yakobo na Ibrahimu akamtuma Eliezeri Mdameski, akamwambia nenda kule Aran kuliko nilikotoka kwa ndugu zangu, ukamtafutie mwanangu mke. Yule baba alipofika akasema, sasa what is litmus test ya kufanya ili nijue nitapata jiko la maana? Akasema ngoja nikae kisimani. Akafika kisimani akakaa. Akasema akija hapa mdada nikimwambia nipe maji ninywe, huyo dada akisema chukua unywe, alafu yeye mwenyewe tena akasema na ngamia zako nitawanywesha, huyo atakuwa ni mke. Basi akakaa akasema, kabla hajamaliza kusema hivyo akaja Rebeka akamwambia, akachota maji Rebeka. Yule mtu akamwambia, samahani, naomba nipate maji ninywe. Rebeka akasema, oh, kunywa bwana wangu, kunywa. Alipomaliza kunywa akasema, na ngamia zako nitawanyesha. Sasa ukisoma mstari wa 10 utagundua yule jamaa alibeba ngamia 10 wakati anatoka kwa Ibrahimu. Sasa twende kwa haraka haraka, wale ambao mnajua hesabu. Of course magazi juto tu itatusaidia. Ngamia, ng'ombe mmoja kwa wale wanaofuga wale Wachaga wa Kishumundu wa Masai kina Lembalai, ng'ombe mmoja anakunywa lita ngapi? Ng'ombe mmoja anaweza kunywa lita 20? Anaweza kunywa eh? Ndoo nzima anaweza kumaliza. Haya, tumwangalie ngamia anaweza kunywa ndoo ngapi? 2 mpaka 3. Akanywa. Nyie watu mnaosoma masuala ya wildlife hapa tuambieni, maana mnasoma hatuelewi. Anaweza kunywa ndoo 2 mpaka 3, si ndio? Sasa tuchukulie labda haraka haraka ngamia anakunywa ndoo 2, alafu wako 10, maana yake hapo inahitajika ndoo 20. Umewahi kuwaza unajipa kazi ya bure ya kuchota ndoo 20? Wadada hao walishakufaga kwenye vita ya pili ya dunia, walishaga wote. Tena wakati huo sio maji ya kusema unaenda unafungua bomba alafu unachati kwenye grupu lako la college alafu ndoo inajaa unachukua unapeleka. Hapana, ulikuwa unachukua kitu fulani wanaita geleni. Hebu sema geleni. Huwezi kulijua ili kama tangu ukiwa form 1 unavaa wigi. Unachukua lile geleni unatupia, alafu lazima ulitupie vizuri ili lichote maji mengi, alafu unaanza kuvuta. Unakuja ukisoma Biblia inatuambia yule Eliezeri Mdameski alikuwa amekaa pembeni anamwangalia dada wa watu anajichotesha maji. Alipomaliza kuonyesha ngamia, yule mtu akamwambia, yule sema, akatoa pete akasema, huyu mtoto wa nani wewe? Mabinti wengi wanachukua kipengele hicho tu, univishe pete ya engagement, uniulize wewe ni mtoto wa nani, umeshanywesha ngamia 10. Naomba unisikize vizuri. Kwa juhudi yake na bidii yake Rebeka Aliondoka nyumbani akiwa msichana, alirudi akiwa mwanamke mtarajiwa na mke wa Isaka, anaingia kwenye ukoo wa Ibrahimu. Hakuna mtu ambaye atafanya kwa bidii na juhudi alafu Mungu akamwacha. Pokea neema ya kuinuliwa kwa bidii yako na juhudi yako katika kila mambo unayoyafanya. Leo tuna wadada wanagombana na mama zao nyumbani kwa sababu hawataki kufanya kazi, wanaangalia marudio ya tamthilia. Sio wa hapa, wa sehemu nyingine. Zamani ilikuwa ili uwe dada 11 umeamka, umeosha vyombo, umefanya kila kitu, umepika chai. Jamani, ni mashahidi nyinyi wenyewe, mnajua hali ilivyo mbaya. Very responsible. Tumishi niombee. Yaani mimi nakwambia, yani nitakwambia kesho. Nikwambie jambo la pili na la mwisho. Ili maisha yako ya baadaye yawe ya hatima bora na yawe ya faida. Jambo la pili la kulipa kipaumbele, tumia akili kadiri uwezavyo kwenye kila jambo unalopewa kufanya. Sitasahau wakati tukiwa chuo, mwalimu wetu alitushuhudia ushuhuda huu. Alisema hivi, sisi tulikuwa tunafanya dissertation. Kwa kuna mwanafunzi alikuwa anafanya dissertation mahali. Mwalimu wetu alikuwa anatusimulia. Akasema yule mwanafunzi alipokuwa anafanya dissertation, alipoipeleka supervisor wake akamwambia, hii dissertation sio ya kwako, kabadilishe, tumia akili yako. Yule mwanafunzi akagoma, akasema hii ni ya kwangu. Akamwambia hapana, hii kabadilishe, sio ya kwako. Akabisha. Baadaye akaenda kushtaki kwa mwalimu ananisumbua kwenye nani, akabadilishwa supervisor, akafanya ile ile. Siku ya kudefend, huyu supervisor wake wa kwanza alikuwepo kwenye panel. Wakati ana defend, alipomaliza watu wengine wakafurahi, akasema sorry, nilimwambia huyu ndugu hii dissertation sio ya kwake. Akafungua drawer, akatoa dissertation ile ile ambayo yeye ndo aliifanya undergraduate akiwa mwanafunzi. Akamwambia hii amekopi ni ya kwangu, nilisoma chuo fulani, amechukua amekopi ameileta, nilimwambia aibadilishe. Tunao watu wengi ambao hawataki kutumia akili. Na ukiwa mtu ambaye hauna muda mwingi kwenye kutumia akili, maisha yako yatakuwa ya hatima bora. Kuna mtu wangu mmoja aliandika kitabu, sijui kama kipo mpaka leo, lakini natamani ukienda madukani huko kitafute. Kinaitwa Mwanangu Nipe Moyo Wako, Akili Baki Nazo Uzitumie. Kitafute, ni kizuri sana. Ameandika, kinaitwa Mwanangu Nipe Moyo Wako, Akili Baki Nazo Uzitumie. Tunao watu wengi ambao hawatamani kutumia akili. Angalia Biblia yako, fungua kitabu cha Mithali. Nataka nikuonyeshe kesho na kesho kutwa utakuja kumshukuru Mungu. Tunao watu wengi ambao hawataki kabisa kushughulisha akili zao. Mkiwa kwenye group discussion, achangii chochote. Amenyamaza tu. Kila kitu anachomwambia yes, yeah, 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 yeah. That's good. Yeah, yeah. Yeah. Yaani anawafanya wenzake kama vile scientific calculator. 991. Wakokotoa yes, yeah, yeah, hilo ndo lenyewe. Hapana. Mithali umeiona sura ya 12 mstari wa 8. Mithali 12:8. Nikusomee mstari ambao sio kama umeshawahi kuona. Nataka tusome ule kipengele A tu, Mithali 12:8a. Umeshauona tayari? Wangapi wameshapata? Sawa. Haya. 1 2 3 tusome wote. Si wasikii tu wengi. 1 2 3. Umesikia sentensi? Mtu atasifiwa kwa kadiri ya akili zake. Mtu ambaye brain yake inafanya kazi. Ngoja.
Wangapi wamewahi kusoma shule kengele tairi la gari? Ulisoma tu shule kengele tairi la gari. Brother Ambwene, hujasoma shule kengele tairi la gari kweli? Yaani ulisoma shule kengele inapiga ya umeme? Haikuwa tairi la gari ile chuma kile kata kata kata. Ilikuwa ya kanisa. Shule ya Brother Ambwene ilikuwa ya kanisani sasa. Unaanza kuona. Lakini kuna zile kengele zile, unakumbuka zile za tairi za gari? Sijui nani aligundua ile. Alafu ilikuwa na sauti. Na ilikuwa ikifika saa 8 hawapigi kwanza, wanasugua wanafanya rap. Nakumbuka kwenye zile shule kama mkaka ulikuwa na akili akili, ilikuwa ni rahisi sana kupata mchumba. Hata sekondari. Mtu mwenye akili bwana, hata hapa chuo kikuu. Mtu ambaye mbongo yake inacheza, kila mtu anatamani. Na kaka wote tuseme amen. Na wadada wote semeni haleluya. Akili. Nisikize vizuri mpendwa. Biblia inasema mtu atasifiwa kwa kadiri ya akili zake. Tuna shida ya watu kutokupenda kutumia akili zao ipasavyo. Na ningekuwa na muda ningekufundisha. Tukipata nafasi tutaongea mambo mengi zaidi. Lakini nisikilize, akili pia inatengenezwa. Biblia inasema fahamu hili, Bwana atakupa akili katika mambo yote. Kwa hiyo akili inazalishwa. Mimi nimekuja kuusoma huu mstari, Bwana atakupa akili katika mambo yote. Niko chuo kikuu, nilisikitika sana. Ningeujua nikiwa shule ya msingi, ningemwomba Mungu anipe akili kwenye hesabu kwa sababu nilikuwa siwezi. Lakini Biblia inasema unatakiwa uwe na akili. Ukisoma Samweli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 5, Samweli wa kwanza 18 mstari wa 5, Biblia inasema Daudi akaenda kila mahali alipotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akampandisha. Tunao watu wangapi ambao leo mko radhi kuhakikisha kwamba unaweza ukajifungia peke yako chumbani kwako, ukapewa ile assignment uliyopewa na mwalimu, alafu ukaanza kuifanya mwenyewe, alafu baadaye ndio ukatafute msaada. Unaenda kuchukua ya huyu, unamega kipande kidogo, na ya huyu unamega, unajua na wewe ndio una akili yani. Mwalimu anakuwekea pale 10 ya 10. Unaenda kazini, unaambiwa tuandikie ripoti ya field. Ndio unapoanza kuhesabu vidole. Unaenda kuchukua kisoda, umeanza kuambiwa uandike ripoti, unatafuta kipima pembe. Watu wengi, tunao vijana wengi sana. Uko first year umekuja hapa. Haisee hapa sio lele mama. Hautakuja kufuata uende darasani. Lakini kuna siku utakuja kutolewa darasani usipotumia akili. Ni muhimu kuhakikisha kwamba kama mtu uliokoka unajipanga kweli kweli. Kipaumbele cha kwanza, nitatumia akili zangu katika mambo yote. Ni aibu leo kukuta mwanafunzi wa chuo kikuu amekamatwa na nondo kwenye mtihani. Chuo kikuu. Alafu mwingine unakuta ameokoka sasa. Hii ni aibu leo kukuta mtu umeokoka alafu hawezi kufanya assignment yako. Mkiingia kwenye presentation umenyamaza. Mwalimu akisema unasemaje? Yeah. As he said, yeah, there, yeah. And now let me conclude. What? Mgeukie jirani yako mwambie Mungu akutie nguvu sana. Sijui ndani yangu najisikiaje, lakini natamani tutaenda kumuomba Mungu hapa. Natamani Mungu afufue akili zilizokufa. Kuna mtu ulikuwa na uwezo mkubwa, lakini ghafla unashangaa uwezo unapotea. Ninajua kuna wengine ambao mko finalist sasa, lakini unasema uwezo wangu Du. Yaani hadi kile kinaishiwa betri mimi naongea tu. Mke wangu siku moja aliniambia, mume wangu unaongea jamani. Yaani ingekuwa kujiunga kifurushi cha mwezi mimi natumia siku moja. Hivi unajua tangu hapa nimefika nimeongea mpaka mnalala mimi naongea tu. Niambieni basi mwalimu basi. Unasikia vizuri?
Akili. Kuna mtu ambaye ulikuwa na akili nzuri. Najua kuna watu wanapitia hiyo hali. Ghafla unashangaa ule uwezo kama unafifia. Akili waga zinanolewa. Akili waga zinatengenezwa. Akili waga zinauishwa. Lazima uwe ni mtu ambaye unanoa akili zako. Maandiko yako wazi kabisa ya kwamba mtu sifa yake ya kwanza ni kwa kadiri ya akili zake. Inawezekana umefika uwezo wako umeshuka, na inawezekana unaendelea kumaliza sasa, lakini watu wanasema the last drop can change a solution. Wale wanakumbuka volumetric analysis form 3. Tutaenda kumwambia Mungu hapa. Inawezekana umepita kwa kusuasua semester zote, lakini hapa mwishoni unapoenda kumaliza, Bwana anazibusti akili zako kwa upya. Ukishasema ame, tukishaomba unaenda kusoma. Sawa? Kusoma lazima usome. Na kuna mwingine ndo unaingia first year. Nataka tuombe tena pia. Mungu akupe neema upya. Asante. Nataka tuende mbele za Mungu. Tuseme na Mungu maneno machache. Jambo la kwanza, kuna mtu tu una roho ya uvivu yani. Yeye unajisikia kabisa nini nikasome, lakini kuna kitu kingine, kuna kimutu kichwani kinakwambia pumzika kidogo. Kidogo tu. Wangapi wanashai kusikia hicho kimtu kwenye akili? Kidogo tu, yani kidogo tu, pumzika kidogo. Nasema ngoja kidogo nipumzike. Au ile kila ukijitahidi kusoma, yani ukiwa unaangalia movie series mpaka asubuhi, ila ukichukua tu daftari unaanza kugawa viwanja, hicho hapo, hicho hapo. Wengine ni pepo kabisa, roho ya usingizi imemfunika. Lakini mwingine unasoma kwa bidii, ila kiukweli unasema kabisa, mwalimu, kama unasema bidii ya kusoma, we mimi nikipanga ninatoboa, kila siku ni ozone, kila siku ni ozone, msuli tembo, matokeo sisimizi. Wapo watu wa namna hiyo wanapitia kwenye hiyo hali, anasoma kwa bidii, lakini wapi? Tunataka tumwambie Mungu kitu kabisa. Natamani siku kesho na kesho kutwa nikuone mahali Mungu amekuinua. Nataka siku kwenye graduation wakiwa wanasoma best students, naona USCF, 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 USCF. Inawezekana. Ni haya mambo mawili: bidii, juhudi na akili. Hebu shika hivi. Shika kinanda chako. Fanya la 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 la. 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 La la la. Praise and worship team. La la